Kiev. Na katika uwanja wa mapambano huko nchini Ukraine, jeshi la Ukraine limesema limeendeleza kushambulia vikosi vya Urusi kwenye sehemu mbili muhimu, upande wa mashariki na kusini, hatua ambayo imetoa mafanikio ya kadri. Taarifa ya jeshi hilo imeitaja eneo la kusini mwa mji wa Bakhmut karibu na kijiji cha Andriivka kuwa kumekuwa na mafanikio ya kiasi. Wakati mji huo ukiwa bado katika udhibiti wa Urusi, jeshi la Ukraine limefanikiwa kuidhibiti reli muhimu ya kimkakati. Katika uwanja wa mapambano wa kusini katika mkoa wa Zaporizhia, kuna kile Ukraine walichokiita mafanikio ya kiasi yaliyopatikana kaskazini mwa vijiji vya Kopani na Voprovika. Kimsingi, katika ukanda huo jeshi la Ukraine limekuwa likikabiliana na ngome imara ya Urusi. Jerusalem. Vikosi vya Israel vinapambana na wapiganaji wa Hamas na kushambulia maeneo ya ukanda wa Gaza, huku waziri mkuu Benjamin Netanyahu akionya kuhusu vita vya muda mrefu na vigumu vilivyo mbele, alivyosema vimesababishwa na mashambulizi makubwa ya kushtukiza kundi hilo la wanamgambo wa Palestina. Jeshi la Israel linasema maelfu ya wanajeshi wamepelekwa kupambana na wanamgambo katika maeneo ya kusini mwa jangwa karibu na eneo la pwani, kuwaokoa mateka wa Israel na kisha kuwakomboa eneo lote ndani ya masaa 24. Ikiwa ni takriban siku nzima baada ya mamia ya wapiganaji wa Hamas kuvuka kuingia Israel kwa kutumia magari, maboti na miamvuli, msemaji wa jeshi Daniel Hagari anasema wataifikia kila jamii hadi watakapomwangamiza kila aliyemuita gaidi katika ardhi ya Israel. Mapigano hayo mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo kadhaa yamesababisha vifo vya zaidi ya Waisrael 200 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 1000 na kuacha miili ya raia ikiwa imetapakaa barabarani, huku kwa upande wa Gaza takriban watu 313 wakiuawa na zaidi ya 1700 wakiripotiwa kujeruhiwa.
The Guardian yasema Ufaransa inavuna matokeo ya miongo kadhaa ya maovu yake ikiwemo ubeberu barani Afrika. Je, uhuru wa bendera kwa nchi za Afrika umeisha? Ripoti iliyochapishwa na gazeti la The Guardian la Uingereza limethibitisha kwamba Ufaransa kwa sasa inavuna matokeo ya miongo kadhaa kuingilia masuala ya ndani ya makoloni yake ya zamani barani Afrika, ambako kumeandamana na sifa ya ulafi wa kibiashara na nia ya kupata maslahi binafsi kwa gharama ya maslahi ya nchi za Afrika. Gazeti hilo limeongeza kuwa Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alijaribu kurekebisha kile ambacho kingeweza kubadilishwa ili kudumisha ushawishi wa nchi yake barani Afrika, lakini bila ya mafanikio, ikiwa ni pamoja na kutambua historia mbaya na ya giza ya Ufaransa barani Afrika. Ikiwa ni pamoja na kutambua historia mbaya na ya giza ya Ufaransa barani Afrika na kuomba msamaha nchini Rwanda baada ya Paris kuhusika katika mauaji ya Wanyarwanda karibu milioni 1 katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. The Guardian limesema kuwa tawala kadhaa katika nchi za bara la Afrika zimekimbilia kwa Russia na kundi la Wagner kwa miaka mingi ili kukomesha ushawishi wa Ufaransa, kama vile Jamhuri ya Afrika ya Kati ambayo ililialika kundi la Wagner miaka 5 iliyopita, ambalo askari wake wanahakikisha usalama kwa serikali na kufaidika na dhahabu, almasi, mbao na pesa. Gazeti hilo la Uingereza limeandika kuwa hali kama hiyo pia ilijikariri nchini Mali wakati ulipotokea wito wa kuondoa vikosi vya jeshi la Ufaransa mara tu baada ya mapinduzi ya mwaka 2020. Na kisha Burkina Faso ambayo iliitaka Ufaransa kuondoa vikosi vyake kufuatia mapinduzi ya mwaka jana. Kisha ilikuwa zamu ya Niger ambayo ilikuwa ikitambuliwa kuwa mojawapo ya nchi salama na tulivu zaidi katika eneo la Sahel, ambapo wanajeshi waliofanya mapinduzi wamemfukuza balozi wa Ufaransa nchini humo na kuwataka wanajeshi wa nchi hiyo ambayo idadi yao inakadiriwa kuwa wanajeshi 1500 kuondoka nchini Niger. Gazeti hilo la Uingereza limehitimisha kwamba ilikuwa wazi kwamba tatizo la utawala mpya wa Niger ni Ufaransa, kwani haujavitaka vikosi vya majeshi ya Ujerumani au Italia kuondoka nchini humo. Kwingineko, baraza la kijeshi nchini Niger lasema kituo cha kijeshi cha Ufaransa kitavunjwa mwisho wa mwaka huu. Baraza la kijeshi la Niger limetangaza katika taarifa kwamba kituo cha kijeshi cha Ufaransa kilichoko katika mji mkuu Niamey, ambako ndiko waliko wanajeshi wengi wa Ufaransa, kitavunjwa ifikapo mwisho wa mwaka huu wa 2023. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, baraza la kijeshi la Niger limesisitiza kwamba taarifa hiyo iliyotolewa leo kwamba wanajeshi 400 wa Ufaransa wataondoka wiki hii katika kambi ya kijeshi ya Olam iliyoko kaskazini mwa Niamey. Baraza la kijeshi la Niger lilitangaza wiki iliyopita pia kwamba ratiba kuondoka vikosi vya Ufaransa nchini humo inapasa itekelezwe kama ilivyoafikiwa katika makubaliano ya ratiba hiyo. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alitangaza hapo awali kwamba vikosi vya jeshi la nchi yake vitaondoka Niger ifikapo mwisho wa mwaka 2023. Kufuatia mashinikizo ya baraza la kijeshi la Niger kutaka maafisa kidiplomasia na askari wa jeshi la Ufaransa waondoke nchini Niger, Macron alilazimika kumrejea mjini Paris balozi wa nchi hiyo wa mjini Niamey, Sylvain Itté. Uhusiano kati wa Niger na Ufaransa umezorota tangu Paris ilipotangaza serikali ya kijeshi ya Niger kuwa ni utawala haramu na usio wa kisheria, na hivyo kuchochea hisia za chuki dhidi ya Ufaransa miongoni mwa wanajeshi wa Niger. Huko Kenya, mamia Waislamu katika mji mkuu wa Kenya Nairobi wameandamana na kukusanyika nje ya mahakama ya juu kupinga uamuzi wake wa mwezi uliopita na kuthibitisha haki ya jamii ya watu wenye uhusiano wa kijinsia moja kujumuika. Waislamu hao waliandamana jana, walisema kwamba hukumu hiyo inaunga mkono ukosefu wa maadili na kuwataka baadhi ya majaji wajiuzulu. Maandamano hayo yalifanyika mjini Nairobi baada ya sala ya Ijumaa, huku waandamanaji wakiwa wamebeba mabango yaliyoonyesha kwamba hukumu hiyo imefuata ukoloni mamboleo na kuwataka majaji watatu kati ya watano waliunga mkono huo wa jopo la walio wengi kutubu na kujiuzulu. Mwezi uliopita mahakama ilithibitisha uamuzi wa awali kwamba bodi ya mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Kenya yaliibagua jumuiya ya LGBTQ ilipokataa kusajili chama chao. Majaji hao walitofautiana wakipinga uamuzi huo kwa msingi kwamba sheria za Kenya zinaharamisha uhusiano wa kingono wa watu wa jinsia moja. Itakumbukwa kuwa viongozi wa dini ya Kiislamu ya vuguvugu linalopinga masuala ya jinsia moja Mombasa limekuwa likikemea na kupinga uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu uhuru wa haki ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja kutangamana na kujiandikisha kama shirika lisilo la kiserikali. Viongozi hao wanasema kuwa uamuzi huo unakiuka maadili ya jamii ya Kiafrika na mafunzo ya dini. Viongozi hao wamekuwa waeleza hofu kwamba uhuru wa jamii hiyo huenda ukachangia vijana wengi kujihusisha na masuala hayo ambayo wanakiuka dini, maadili na tamaduni za Kiafrika. Ni kwamba hivi hatujamaliza. Shukrani kwa wababa wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima. Ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.